Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.
Ũguo.
Yes.
No magego matikuoneka, meno itaonekana.
Sasa vile unaona unaona vile unaonanga
Kwani meno ilienda wapi mami?
Meno. Hii meno yangu ni story refu. Ni story ndaihu.
Lakini si kupigwa.
Ni mashida ya kupigwa, kuanguka, kupigwa na, yani unaweza jikuta tu kwa vita.
Kupigwa na mzee ama nani?
Juu kama umebeba mzigo uanguke, sio ni vita na mzigo ikuwa na baya na wewe.
Ni kweli. Yes, sema 66.
Eh?
Sema 66.
Miaka? Oh, 66.
66 66.
66. 66. Hiyo sita ili ni sida. Njugaga ithathatũ.
Ithathatũ.
Kama wewe ni Mkiswahili nasema moja, mbili na kufanya hivi hivi hivi.
Senior.
Ujue ni
Okay, that's nice. Tunafurahiaga sana juu ya wazazi wetu.
Na ndio vizuri.
Kabisa.
Yes. Yeah.
Rĩu ndũkĩnjũrangie.
Sasa nikuulize mam, juu leo utajiona kwa TV pale kwa news, ni nini unaweza ambia wale wazazi wenye wako na watoto wamefunga shule saa hii na kuna maugonjwa na pia kuna mimba kwa wale watoto wasichana? Ni nini unaweza waambia wale watoto wamefunga shule pamoja na wazazi vile wanaweza kaa wajilinde vizuri? Wewe uko na watoto wamefunga shule?
Sina.
Sasa wewe kama useme kama wewe kama mzazi, ni nini unaweza waambia pale ile inasosaidia wakikaa hivi, kwa sababu hii likizo ni refu sana. So ndio wasiende pale wapotee, ama wengine wapate ugonjwa, wengine wapate mimba. Ni nini unaweza ukawaambia
Wazazi.
kuambia wazazi?
Mi wazazi naweza waambia hao ndio wabaya, watoto sio wabaya. Na muda sio mrefu. Kwa sababu wakati tulikuwa tunalewa na wazazi wetu, tulikuwa watu wa yani kuteeka. Kwa sababu mtoto unakaa na yeye pengine utumo kwa anti yako. Siku hizi kumtuma kwa anti yake pengine kuwe aendagi saba. Kwa sababu siku hizi wataki saba, wataki kuchoka, kuosha vyombo ni shida, na mama anamwambia tu kama mkaa tu, siku yako itafika, shida ndio itakupeleka. Siku hiyo macho tu ilikuwa tu inaonekana tu. Unaweza chapwa uone jioni utaenda mochari yake. Siku hizi wazazi ndio wameharibu watoto wao. Sisi unaona vile nguo zangu ndivyo unaona, mnaona kidole yangu? Hapa mimi wezi niona, pengine mzee anione. Siku hizi wanaenda uchi. Nguo wanafikisha hapo. Nini anataka kuonyesha wanaume? Nyinyi wanaume mnavaa vizuri, wanawake wanaenda uchi.
Wanaenda uchi.
Sasa mwanamke akikutana huu kijana vile amezaa, amevaa. Sasa unaona huyu kijana lazima atamani kile ameona.
Kweli.
Na kama hajatamani, unasema na tena ni jere thirikari. Serikali tena ndio imeharibu.
Imeharibu watoto.
Kabisa kabisa. Kwa sababu sasa tuseme mtoto wangu amelipua. Si mtoto wangu kusema ukweli ameenda uchi. Na wewe kijana ulikuwa umevaa vizuri. Na tena utaenda uende umwambie sasa, na huyu aseme yes, na hii macho ingine wanajiweka hapa juu. Sasa wakiweka hiyo macho juu, sasa ni lazima ule atamani. Sasa akitamani ni lazima huyu akikataa, amfanye na nguvu.
Ajimalizie.
Ajimalizie hiyo maneno ishe. Na huyu kijana hana kitu. Mkienda pale kotini, hiyo ni biashara ingine ya wazazi. Amelipiwa mtoto ya anataka kulipwa ama mtoto wako akufie jela. Sasa unaona utakang'ang'ua ile kang'ombe tena uuze ndio mtoto wako umtoe tena anarudi kwa barabara. So unaona watoto na serikali ndio tumeharibu. Kwa sababu kama ni jaji afai kufaa ati maneno ati ameshika mtoto wa shule na yeye ndiye amevaa vibaya. Tena wazazi tena ni wabaya. Mtoto anatoka saa 1 ya asubuhi anarudi saa 4 na wewe simuuliza alikuwa wapi.
Ni kweli.
Anaweza lala siku 3 huwezi muuliza alikuwa wapi.
Ukiambiwa na mama jirani, wewe shuka mtoto wako, hey, mimi sijakuandika hata tukuzaa na wewe. Sasa unaona tukuzaa na wewe.
Mambo inaharibika hivi.
Kwa hivyo mimi naweza sema serikali na wazazi ndio tumeharibu hii nchi yetu. Juu tukiingilia kwa wazazi kama hii muda wote, hata ukiingia kwa maboma hakuna mtoto ako kwao saa hii, wote wako kwa barabara. Ati wa kwao ni anti yao, unaambia anti, we anti, ambia mama, mama niko kwako na sio kwako, ameenda kwa kivyake. Sasa unaona hii dunia yetu tuliumbiwa na Mungu ikuwa sawa, na sisi ndio tutakuja kujiharibia.
Ni kweli. Hapo umefanya vizuri mami, na Mungu akubariki sana.
Amen.
Na sasa kulingana na wewe mami, unaona msichana anafaa kuolewa akifika miaka ngapi?
Msichana anavaa kuoleka akimalisha shule na tuseme college, na sana sana miaka iwe kuanzia miaka 25. Huyo ni mtoto anajua boma ni nini. Huyo ni mtoto msichana anajua kweli saa hii naenda kupata familia yangu. Juu akiwa miaka ya chini kuanzia 25 na chini, hiyo sio kuoleka, ni kwenda kuangalia.
Okay.
Anafaa miaka 25.
Miaka 25.
Miaka 25. Hii miaka ingine msidanganywe.
Okay.
Juu hata mimi nilioleka na miaka 25.
Oh, wewe ulioleka na
Oh, wewe
Na 25.
25. Kwani wewe mami, wewe ni mtoto wa miaka ngapi?
Ai, mimi sasa niko na 20.
Ama ni msichana? Ni msichana wa miaka ngapi?
Asa.
uko na 20 sahii?
Niko na ĩtagwo atĩa na Gĩthweri? 50. Ĩtagwo atĩa?
Oh, uko na 50.
Mami, watu wa 50 nasikianga walikuwa naolewa na 16 years.
50.
Wewe uliolewa na 25.
50 hata wasaa kufa wengi. Ni kwa vile niko nini? Nako wasaa kufa.
Washakufa.
Wasaa kufa. Hakuna mmoja kwa hii dunia. Ni wengi wao ni kama mimi tu nimebakia.
Okay.
Nikuwa na nguvu kwa sababu nilitii wazazi na miaka yangu.
Oh, ukavumilia.
Kuoleka nikavumilia pale tu kwa ile boma. Nikiona yale yote nitayapata kwa ile boma, nishaamua kuoleka.
Ushaamua
Nikikula chakula kaina chumvi, maisha yangu ushaamua.
Ushaamua.
Kwa sababu mguu yangu imoja si moja ati iko hivi na yote iko hapa pale. Hata hii meno ingine hata imetoka juu ya kuvumilia vita.
Vita ya wazazi ama ya
Vita nimeshikana na ya Bwana. Nimeshikana na vizuri. Na nikaamua saa hii. Hey, maisha yangu iko nyororo.
unaweza mstari.
Bereni ilikuwa kwa sababu na mketi tu na mgoja alete chakula. Akikosa, hey, umeona wengine warembo kuniliko, kama unitaki wacha. Nikasema haya, wacha nigojee miaka kwa sababu nilikuwa nataka. Nikauliza Mungu wangu, ikifika 30 sitapata bwana. Wacha nivumilie. Si nikavumilia. Na ndio sababu ni magumu.
Na meno ikaenda hivyo
Ikaenda maisha ikaenda hivi ikaenda hivi mpaka sasa.
na ukalea watoto.
Siona hata nikaguka.
Kaka ni kako.
Nikaka nikaguka, si kagu. Niko na tuguka karibu 5.
Oh, okay. Na watoto hao ukalea.
Sasa nakula vizuri, nakunywa vizuri. Hata hii meno msione na nunuliwa maini. Niko chojo sisi hii. Ni kwa vile ile maisha nilikaa. Kama ningeoleka miaka 20 ama 15
Ungetoroka.
Na Mungu abariki.
kutoroka ama kukufa.
Mungu unajua akibariki hao watoto wako mami.
Saa hiyo ukimwi ilikuwa. Saa hiyo unajua kulipiwa, unaweza lipiwa na watu kama 5 kwa sababu wewe ni mtu kama hopeless hivi, si unaona?
Alafu najua Mungu akibariki hao watoto kuna vile unakujanga unawekwa meno. Unaona kama hii yangu ni kuwekwa.
Hai, Haya.
Nimewekwa biri.
Mimi niliwaambia wasiniweke.
Na mimi yangu ilitoka nikisaidia wananchi.
Haya.
Sababu kazi yangu ni ya kusaidia watu. So kwa ile harakati kupigana katoka. Unaweza sema
Ai gani?
hii
Hey, hata hiyo iwezi nijulikana.
huwezi jua. So Mungu akikubariki lazima watoto watakuweka meno.
Haya.
Si ndio?
Nitafurahia.
Najua Mungu atawabariki. Ama ni aje DCI?
Hata
Ama pia Mungu.
Kabisa kabisa.
nyinyi mnaweza changa, sio lazima mtu awekwe na mtoto mwenye amezaa. Hata nyinyi mnaweza nichangia niwekwe, si ndio?
Eh.
Ni kweli, ni kweli.
Si ndio?
Hiyo ni that's true.
Si ndio?
Yes.
Eh.
Yeah.
Okay.
Okay, sisi wacha tuseme tumetoka upande wa Nairobi, na maana ya kukua hapa ni kwa sababu kuna, nikiangalia kabisa naona kanataka kuingia, kuna madam fulani tulikuwa tunatafuta, na ndio maana tukauliza huyu, akatuambia yeye ni mama wa kijiji. Sijui kama unamjua.
Huyu mama. Ai, huyu mama mimi simjui.
Oh, humjui? So si mama wa kijiji.
Hapana, mimi simjui.
Mama hata kama
Nataka ako kanini? Kuna kama mic naona hapa.
Ah.
So haumjui huyu?
Hapana.
Okay.
Mjui.
Oh, we kwani hujakaa hapa sana?
Nimekaa, unajua hawa ni wale. Hawa ni wale alikuja hapa kama amechapa. Unaona saa hii amenona. Naona ni kama namjua lakini simjui. Unajua yeye ni wale wanafugagwa kwa nyumba, kazi yao ni kucheza na maji, kuosha vyombo, kukula kula. Unajua sasa atokagi ndio naona Simjui sana.
Atokagi nje.
Watoto wakabarikiwa nao.
Wakabarikiwa. Tunaona hata nilika yangu na meno yote iko.
Vizuri. Kumbe nyumba ni ya kijana yake, nasikia akiniambia ni ya ndugu yake.
Hii nyumba yake ni ya kijana yake hii.
Na anatuambia ni ya ndugu yake. Mami.
Huyu.
Yes.
Siwezi toa kwa sababu mimi sikujui vile. Sura naona ni, lakini mwili hapana. Unajua umebadilika, umekula ukakaa mzuri. Sasa unajua siwezi sema ati niadanganye hana kujua sana, na kujua tu zamani. Sura tu ndio naona kama nakujua.
Unaona amebadilika, eh?
Amebadilika.
Okay.
Yes. Okay. Na mshaisikia mtu anaitangwa Sela ama Mama Judith?
Mama Jude.
Ipi ama ni
Ama hii area kuna Mama Judy mnajua?
Area hii yetu. Unaona kama unakumbuka?
Ama ni wangapi?
Kuko na mwingine anakaa pande ile. Na mwingine nasikianga ako pande hii. Sasa ni mkani, ni ule mrefu mkonde ama ni ule mnono?
Sawa, anakaaje?
Uko na mnono?
Anakaje?
Anatoshana. Kimwili.
Anatoshana huyo?
Kimwili.
Ni kama huyu.
Almost.
Kimwili anatoshana huyo.
Lakini si mimi.
Okay.
Oh.
Okay. That's nice.
Ai, mbona huyu ananiangalia kama anasema ni mimi?
Nani?
Nani?
Ananiangalia na macho ingine.
Sio wewe.
Basi si mimi.
Anakaaje? Unaweza
Ati tunafanana?
Sana.
Wewe tunafanana? Wewe. Hii jino yangu nilibakisha moja na sitaki kuwekwa.
Kweli?
Takukanyakanya na hii. Usiseme unanijua na unijui. Mimi nikose kumjua mimi anijue. Hebu sikieni. Hii ni dunia gani? Ni Kenya?
Kuna Wakikuyu wengi.
We.
Okay.
Mama Jude walikuwa ni umui. Unasema mnamjua? Mimi simjui. Hapana.
Mama Judy.
Mkienda hapo juu kwa gorofa mko sawa?
Sasa, Kuja hapa.
Kai.
Huyu ni shosho.
Lakini ya thirikari niko ndarigwo atiriri.
Naitwa nani?
Ona mũngĩakĩrokwo hau tu.
Sasa tuko kwa wenyewe na hatuwezi kataa.
Kama Kwa wenyewe barabara.
Kitu mami unafaa uelewe. Sisi tunatafuta huyo madamu.
Hanĩguo hoithagia mahoya kĩama-inĩ. Ndĩmwĩraga akire kau kanua.
Wewe muraga akire.
Mister. Tunaitwa nani?
Ama nimuongeleshe vibaya.
Kariro.
Ama tupigane na yeye.
Usimpige mama.
Najua mimi sitakagi ujinga ya hii dunia.
Unajua tuko kwa barabara, ni vile tu hatutaki mambo mingi, tuko kwa barabara.
Kai.
Mambo mingi.
Na kama hata kama hawa wako bali na wachukuliwi.
Hakuna mtu anaweza tu.
Ii?
Amesema wanaibiwa.
Wanaibiwa.
Wanaibiwa nini ni nini wako nayo?
Kama ni kuiba tungekuwa tushaiba kitambo.
Ii.
So umesema huyo mama unamjua vizuri.
Mwathani. Haha.
Wachana na yeye. Wacha nini tuambie kama huyo mama mwenye tunawauliza kama mnamjua.
Atĩ nĩ kũiywo maiyagwo rĩu maithuĩ tũraiya kĩ twĩ nakĩo?
Ona thaa ici nĩ ũngĩũka haha he mũkora thaa ici arũga.
Ii, atĩ kũraiyirwo nginya thaa 8 maraiywo nginya thaa 8 cia ũtukũ.
Sini masaa inasonga. Mam, kama wanajua sijua hivyo nini wanaweza wakatusaidia kama bado giza imeingia.
So mami, kujeni, kujeni. Nataka muondoke huyo mama muache kumfikiria. Kuja, kuja, kuja.
Kuja huku.
Tũikara haha.
Usiogope.
Hai.
Hata kamera, hata kama ameona I think ni kamera imemshtua.
Kujeni msimame na huku.
Kivya.
Songeni nyuma.
Kuja, kuja.
Tuke ha.
Akoragwo na ũgĩ wake reke ndĩmuone.
Wacheni kukasirika. Huku ni kwenu huku sasa.
Huku ni kwetu na akienda si hata mimi niko na boma yangu huko na hata watu wanakuja kuatiangi kwangu na si waulizi.
Mnafaa mtengeneze urafiki. Kuakti aje?
Yaani tuseme uko na wimbo.
Wanakuja na kamera.
Si hata mimi naibanga mawimbo. Kwa YouTube najiitaga Joyce Wanjiku.
Oh, wanakuja wanakuchukua. Okay.
Sasa tukiona watu wa kuimba watakuja, wanakuja hata huko juu tunachezea huko.
Wanawachukua movie muki ama mnafanya nini?
Mimi naekanga tu, ninaweka kwa TikTok. Wakitaka wanakuja.
Oh, sasa mami, sisi tunaangalia masaa na tunaona masaa inaenda sana na tunaona saa hii ni saa 12.
We.
Ni kweli?
Haya.
So tunaomba tu tueleze, utuambie huyo.
Nini cia kwa ndio sako menderia.
Oh, uko na sukuma.
Si ndio wanakujianga kwangu mpaka nyanya.
Eh.
Nitakuwa nawaambia hapana, nimelima barabara.
Yaani Kenya ni ugomvi kila pahali.
Si ndio? Hakuna mahali unaweza shikana usalama.
Kenya ni ugomvi kila pahali.
Kaa kila pahali, kila pahali.
Ona no
Okorwo wikaraga kũu ndigakwenderia nyeni.
ona angĩkorwo nĩ kũrũa.
Oh! Ndingĩikarania na mũndũ tawe gwakwa ndũkanakinye.
Ah, wacha mambo mingi. Wacha mambo mingi.
Umekasirika.
Wacha mambo mingi.
Sasa tulikuwa tunauliza kama unaweza kuwa unajua huyo anaitwa Sela. Sela.
Ũyũ rĩ, wĩkũ we?
Hebu kuja uelezee hawa mama venye anakaa. Maybe wanaweza kuwa wanamjua.
Hata tumesahau. Tume nini?
Jambo jambo.
Aha.
Ndio nilikuwa nasema huyo anaweza.
Ulisema natoshana na huyu mama. Ati anatoshana na wewe. Huyo
Huyo kijana.
huyo sawa.
Huyo mwenye mnatafuta. Ati mnasema mama nani?
Mama Judy.
Ai, Mama Judy. Mama Judy, mama. We unaona kama unamjua Mama Judy? Mama Judy mwenye nafikiria Mama Judy akikuja, kwa sababu ni muda, kulikuwa ka muda. Sasa Mama Judy sioni kama naweza mkumbuka. Na niwaulize, mmetoka wapi? Kwa sababu wa Nairobi.
Tumetoka upande wa Nairobi.
Huyu mmekuja naye huyu ni nani?
Mgani?
Huyu.
Tumekuja na yeye.
Ai, mmekuja na huyu?
Unamjua?
Wewe. Nakuuliza, wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Ai, kwani huyu mtu haongei? Wewe nakwambia huyu. Huyu anafanana ule mama Judy. Huyu Mama Judy huyu ndio mwenye alimuuzia shamba na akaenda sasa anakaa street. Nakwambia wewe ndio mnatafuta mgani na askari! Askari! Huyu ndio aliuza.
Hebu mama kiasi tu.
Hapana.
Utaumia, utaumiza mtoto kidogo tu.
Hapana. Huyu ndio hapana. Hakuna kuumiza mtoto.
Sawa, sawa.
Huyu mlikuwa mnamtafuta.
So fanya hivi.
Hai.
So huyo Mama Judy mnamjua?
Hapana.
Ngoja.
Huyu ndio alimuuzia, aliuza shamba yao na wakaenda.
Ni sawa, ni sawa. Sawa.
Huyu alienda. Alikuwa anajifanya askari.
Sawa, kuja. Uko na mtoto, utaumiza mtoto.
Hai.
Kama mnamjua, eh?
Hey.
Bravo.
Hakuna.
Hamuna kaba, mshike. Na hawezi toroka.
Huyu tuko na yeye.
Hawezi toroka.
Hawezi.
Aliuza shamba yake na akaenda. Huyu.
Hawezi toroka.
Saba ya huyo Mama Judy. Eh?
Kwa hivyo ni huyo Mama Judy tunatafuta.
Haya. Huyu ndio mlikuwa
Alikuwa anaishi wapi?
Ako wapi?
mnatafuta pale, wanakaa kwa ile boma.
Nauliza kwa boma yake ilikuwa wapi?
Ilikuwa pale chini, hata naijua. Kwa huyu. Ndio sababu hata aongei. Anajifanya aongei kwa sababu anajua kile amefanya hii area.
Huyu ulimuona lini huko?
Huyu ninamjua kabisa.
Sawa, sasa sisi tulikuwa tunataka kutafuta huyo Mama Judy tumrudishie shamba yake, na ndio maana tulikuwa tunataka tumuone mahali yako tumpate yeye, tumrudishie shamba yake. So tafadhali kama mnaweza mkatupeleka kwenye yako.
Sasa muja Mama Judy.
Tafadhali.
Sasa hiyo mmetukonfirmia tu ni huyo.
Huyu ni yeye alimuzia, lakini Mama Judy kwa saa hii unajua alifukuzwa na wenye walinunua. Sasa pengine ako kwa anaradada huku analalaga kila pahali.
Ajulikani hata pahali anakuanga.
Haujui pahali penye tunaweza muona?
Anaweza kuonekana. Si anakaanga kwa nyumba ingine huko haina nini, haina mabati.
Wapi?
Pale hivi.
Pale chini.
Ni mbali na hapa?
Ni mbali lakini sio mbali sana.
Unaweza ukatupeleka?
Unaweza ukatupeleka.
Si tunaweza enda tuende tuone kama ni
Lakini mami huyu ameamua kumrudishia, ndio maana tuko na
Oh, ni vile ameona mababa nini.
Hata ningetaka umuombee aache kukuwa na stress.
amepata shida.
Si umuombee tu mami.
Jirani si umuombe.
Ni wewe umepewa hiyo mamlaka.
Ni wewe muombe.
Tuombee ndio aache kukuwa na stress.
Ni muombe.
Unaweza
Baba, katika jina la Yesu Kristo. Inua, inua juu ndio Mungu akuone. Juu na macho ufungue, Mungu atasema uone, uoni. Mungu tumekuja mbele zako tukikushukuru jioni ya leo, asubuhi ya leo. Saa hii ni saa 7. Saa hii ni saa ngapi saa hii? Mungu wangu amejitolea juu amezunguka hii dunia, alikuwa analala kwa kichaka. Watu wakimuona wanafikiria ati yeye ni ule ati anaombeanga watu. Kumbe Mungu wangu nikuambiaje? Tumekuona mkono wako uko na nguvu kutuliko. Kwa sababu huyu kijana aliamua tu kuuzia Mama Judy shamba na amezungukwa na mambo mabaya. Saa hii amekuja kumrudishia shamba yake. Mungu tumekuambia umemsamehea. Yenyewe umemsamehea Mungu wangu. Kama umemsamehea, tumeshukuru na tupige makofi kwa Mungu juu kijana ameamua kurudishia Mama Judy shamba yake. Mungu asanti. Amen.
Yes. Sasa mama nani, umesema tunaweza muona wapi?
Uko hivi.
Uko hivi.
So tuende.
Si utatupeleka?
Utatupeleka?
Nitampeleka.
Sawa.
Hey, kijana,
Amka.
Kuna pahali unamuonanga hakika.
Ulikuwa karibu utoa mwaki. Oh my God.
Mami, na vile umebarikiwa na pahali, bona hujai muita akuje akae kwako?
Huyu.
Huyo mama Serah huyo.
Huyo mama.
Unajua?
Oh,
Ikiwa bado jua mtu mzuri hauwezi ukamkaribisha kwa mboma yako. Lakini saa hizi sababu nilimuona mimi ni Mkamba.
Wewe ni Mkikuyu ama ni Mkamba wewe? Wasi hata?
Nesa.
Okay.
Yeah.
So umesema anakanga wapi?
Naonanga akitokea kwa nyumba ingine huko.
Eh?
Anatokeanga kwa nyumba ingine huko.
Tuende mister, tuone kama tutamuona.
Acha kulia.
Thank you so much.
Tembea, tembea.
Mbona mnakubali alale kwa nini?
Ni nini?
Bas. Amuke huyo ni kama kukataa na kataa akienda.
Ama ni kuishiwa nguvu juu ya hiyo maombi.
Na si umpe nguvu ingine ya umwitisie nguvu.
Amesimama. Ama tumshikilie.
Oh.
Kijana wangu, usife moyo. Mungu atakurudishia uzima wako. Ni dutu imekukula hivi.
Acha nikuweke hii.
Etagwo hey, ni jiga. Umepata mpaka na jiga. Huyu hata wagaki.
Huyo.
Gai. Wa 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 wa. Gai. Ni kuguni. Jameni. Ni vitu za wenyewe lakini si
Twende, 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 twende.
Ai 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 ai. Lakini mpaka title uko nazo. Huyu anaonekana kama hajakula. Hakuna mwenye jirani atupe maji. Oi. Unajua Mungu atakujaka kurudishia vitu watu vitu zao. Hiyo jiga zote itaisha, kugoni itaisha. Unarusha katika jina la Yesu.
Amen.
Oh, ni kuumia mguu ama ni jiga imekulu ama ni
Naona kama ni mgongo imeumia.
Mpaka mgogo hana nguvu. Oh, lakini saa ile ulikuwa unakula tu pesa, ulikuwa mzima. Lakini Mungu ni mzuri juu amemsamehe.
Vile alikula pesa alikuwa mzima.
Alikuwa mzima kabisa. Saa hii jiga ndio hizo, kuguni ndio hizo. Hebu ni kukuna kune. Oi. Mimi ni mamako, usiwe na wasiwasi. Simama vizuri mpaka hapa. Hebu nikutoe.
Mtoe hii mami.
Acha nikutoe. Ai. Ai, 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 ai. Hebu Sasa. Ai,
Ni hivyo twende.
ni hivyo. Ai, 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 ai.
Naume.
Inauma.
So huyo mama anaishingi huku, alikuwa huku?
Alikuwa wa huku, ni mama tunamjua.
Na mzee wake?
Eh?
Mzee wake.
Mzee wake alikufaga kitambo. Unajua akikufa nao watu wanajitokelezea, wanakuja wanauza tumaliza wetu wenyewe. Unaona mama juu ako na tumiaka anaingiliwa na
Alikufa ama alifungwa jela?
ni kufugwa, alifugwa ama ni nini? Unajua stori zao ni kuja kuzijua nyuma. Na wengine wanasema ako uhai, wengine alikufa. Ni kama kufugwa jela.
Na huyo mama anafanya kazi gani huku? Mama ama anakula nini?
Huyo mama ni kusurura tu, akiomba vibarua ya kuosha vyombo, anapata kachakula. Leo unampe usigisi.
Na mbona hamjamchukua at least mumpe usaidizi?
Unajua hata kwenye tumeoleka, hata sisi ni kama kupewa makurara tu. Si ati tumevumilia vizuri.
Oh. Eh.
Hapana. Ukionekana na mwingine, vita itaanza hapo, utaulizwa huyu ni nani?
Eh.
Pengine umwambie awe Mkikuyu kama yeye ni Mkikuyu.
Eh.
Na useme ni kazini yako, kwa sababu kazini hawajui, hawajuani.
Eh. Hawajuani.
Lakini ukisema ni rafiki, mtalala nje na yeye.
Eh. Okay.
Lakini huyo mama anafanyaga hivi. Akilala leo kwako, kesho yake analala kwa mwingine. Hawezi lala kufuatilia. Hapana.
Okay. So ni mama unamjua vizuri.
Hiyo namjua kabisa. Kabisa. Sile nimeona huyu.
Alikuwa na watoto?
Alikuwa na watoto. Si alikuwa na watoto?
Ako na watoto.
Ako na watoto.
Na watoto wako wapi?
Na hata
Wanazunguka zunguka tu.
Oh, wanakuanga huku kwa nini? Pia wao hawana pahali wanaweza wakaishi.
Hawana.
Okay. That's nice. So huyu ulimuona aje, mami?
huyu.
Ama ulimuona lini?
Huyu vile nilimuona
Ushaimuona ama ulimuona lini?
wakati huyu alikuwa anauza saba. Walikuwa anakuja na mabroka. Anakuja anatuuliza kama tunakaa hii kijiji, tunamwambia hapo ndio tulimjulia huyu. Na ndio sababu nilikuwa naona sura ni hii, sio hii.
Okay.
Kumbe ni yeye.
Okay. Twende utusaidie, tutafurahia sana.
Kwa hiyo saba.
Kwenye mnasema anapatikana, umesema anapatikananga wapi?
Ni kama pande hii.
Oh, hapa. Okay. Mungu asaidie tumpate.
Haki. Na ni lazima.
Ndio
Na ararĩa nĩ ngũngũni.
Mbali lakini sio sana.
We, Mungu asaidie bwana. God make the way.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak